Matokeo ya leo nimefurahi sana ikiwa pamoja na nimescore.
Ceasiaa Queens wamepoteza katika kipindi cha kwanza kwa kufungwa goli moja, na baada ya kurudi katika kipindi cha pili wameweza kutambua ni sehemu gani wamekosea, na ndipo wamefanya kurekebisha makosa yao na kutoka na ushindi wa mabao 2-1. Timu ya Ceasiaa Queens inaendelea kufanya maandalizi dhidi ya kukabili mchezo wa JKT Queens, huku kocha wa Ceasiaa Queens akisema mchezo huu umewapa taswira ya namna gani watakavyokabili mchezo dhidi ya JKT Queens. Naye kocha wa Mlandizi Queens amesema bado wanaendelea kufanya maandalizi ili kukabili mchezo dhidi ya timu ya Bunda Queens.
Inapoisha mechi leo, inapoisha akili yetu si yote inafikiria mechi inayofuatia, kwa sababu tarehe 19 tutakuwa mchezoni tunacheza na Bunda. Ina maana muda wote kuanzia sasa hivi au kesho tutakuwa safarini kuelekea Musoma kwenda kwa ajili ya mechi yetu ya inayofuatia na Bunda. Lakini lengo, dhamira tulioweka tuweze kupata matokeo. Ukiangalia Mlandizi Queens ndio mabingwa wa kwanza wa kihistoria, ndio mabingwa wa kwanza, nadhani hilo linatambulika na tulishachukua ubingwa. Kwa hiyo raha ya ubingwa tunaifahamu na tumejipanga pia, dhamira yetu pia msimu wakati tunaanza, malengo kwamba tuweze kufanikiwa, timu ibaki kwanza, alafu masuala mengine ya ubingwa hayo ni baadaye yatakuja.
Majina naitwa Zura Waziri, ni goalkeeper. Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo, japokuwa tumepoteza chansi nyingi sana. Ilikuwa sio mechi ya kuisha 2-1. Ilikuwa tushinde hata magoli 9 na kikubwa tu tunaahidi mechi zijazo tutafanya vizuri zaidi na kutumia hizi chansi ambazo tumezipoteza na kupata matokeo mazuri zaidi.
Matokeo ya leo nimefurahi sana ikiwa pamoja na nimescore, kwa hiyo nimefurahi zaidi yani. Nimefurahi sana kwa sababu tulipotoka timu yetu imefungwa mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo ushindi wa leo umenifurahisha sana.
Nikiripoti kutoka viwanja vya CCM Samora mkoani Iringa, mimi ni Lameck Kigahe. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tupo karibu yako sasa.